Lakini ukianza kujutia uovu wako, ukiweza kulia sawasawa na Bwana anamwambia nabii Isaya, ikiwa bado hajaenda mbali, rudi tena kwa Ezekiel, rudi tena. Ni yule yule alimwambia atengeneze mambo ya nyumba yake, lakini yule bwana akageuka akasema, sasa hii mbona mbaya? Kabla mtu wa Mungu hajafika mbali, Mungu anamwambia rudi. Wewe una vifungo wala hujuti, una mateso wala husikitiki. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna uwezekano yameshaumbika ndani yako, unafikiri ni hali yako ama ni mtu unaishi ulishakata tamaa na hiyo hali yako. Ni vigumu sana kukusaidia. Sasa unafikiri ni hali yako, unajua tu pengine ni hali yako. Kwa hiyo lazima ubadilike kwa herufi kubwa sana. Nataka tusome tena hapa. Ndani yake natazama, kulikuwa na mtu mwenye mkono uliopooza, lakini yuko kanisani. Wewe uko kanisani, una hali gani sasa hivi? Una changamoto gani? Una tatizo gani? Usikae tu kwa sababu mimi nimeenda kanisani. Kuja kanisani hakuwezi maliza tatizo lako. Kuna hatua zingine lazima zichukuliwe. Tofauti na hapo utakufa na shida yako. Tofauti na hapo mpaka utaona na kanisani kumbe hakuna Mungu. Kumbe shida ni wewe. Kuna mambo mawili, kuna uwezekano yamefanyika ndani yako. Ni mtu uliyezoea tatizo lako, unafikiria kuwa ni hali yako. Ni sawa na mtu akakanyaga mwiba au msumari akakosa huduma ya ule mwiba kutolewa, na ule mwiba ukashindwa kuoza ndani ya mwili mpaka kile kidonda kikajifunika, lakini ndani ule mwiba umo. Ule mwiba unakuwa part of the body, unakuwa sehemu ya ule mwili. Ndivyo kuna watu wana matatizo ya hivyo yatoka utotoni. Kwa hiyo yalishakuwa sehemu ya ule mwili, yale mapepo yalishakuwa sehemu ya ule mwili, ule ugonjwa. Sasa mtu anafikiria kuwa ndiyo hali yake. Ni vigumu sana kumsaidia mtu mwenye tatizo la familia hiyo. Uko na mapepo mpaka mtu anayanunulia naudi kwa sababu yalishakuwa part of him or her. Anaenda dukani kabisa ananunua, naomba hapo mnipe udi hapa nikachomee rafiki zangu. Wewe una tatizo kubwa sana kwenye ufahamu wako. Ule msumari umo ndani, lakini kidonda kilishapona. Kwa hiyo sasa ule msumari ulishakuwa sehemu ya mwili wako. Tunakusaidiaje na wewe? Yani sawa na mtu aliyevunjika mguu alafu akawekewa chuma. Kwa inakuwa ni sehemu ya ule mwili. Kwa hiyo kuna watu ambao mna matatizo mpaka mnafikiria kuwa ni hali yenu ya kawaida. Na walio wengi hata akija kukutana sasa na neema ya Mungu anafikiria kuwa ni uchawi, kwa sababu hakujua kwamba ana mapepo ndani yake. Na ni vigumu sana yale mapepo kukuachia kwa sababu yalishakuwa sehemu ya maisha yako na wewe ulishayakubali. Unakaa kanisani hapa na una uvimbe kwenye tumbo lako, una uvimbe kwenye mguu wako, una uvimbe na unatembea tu, you think hiyo tu ni ndio maisha yako hayo, ni hali yako. Wewe utakuwa na tatizo sio dogo. Na tazama, katika sinagogi palikuwa na mtu mwenye mkono uliopooza. Sasa bila shaka walikuwa walishazoea tu kwamba huyu ni wa hivi hivi. In the book of John chapter 9 kuna kitu ambapo wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nini, yupi aliyetenda dhambi, wazazi wake au yeye, hata azaliwe kipofu? Ilikuwa ni vigumu sana kumponya mtu mwenye matatizo ambayo anafikiria kuwa ni hali ya kawaida. Sasa kuna kitu cha ajabu hapa kinazungumzwa. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono uliopooza. Hilo ni jambo la kwanza.
Na tazama, palikuwa na mtu mwenye mkono uliofanyaje? Uliopooza. Sasa wewe umo humu, una tatizo gani? Na unajua kabisa unalo, lakini hakuna juhudi zozote za kuonyesha kwamba unahitaji usaidizi kwenye hiyo tatizo ulionalo, hauonyeshi. Kwa hiyo una tatizo kubwa kuliko hilo tatizo. Yamkini unafikiria kuwa this is the will of God, hii tu ni mapenzi ya Mungu, labda mwaka kesho nitapona, labda mwaka kesho nitabeba mimba, labda mwaka kesho nitaolewa, labda mwaka kesho nitakuwa na hela, labda muda wangu haujafika. Ni tatizo hilo. Una uhakika muda haujafika? Ni Mungu kakuthibitishia kwamba usubirie? Ni tatizo kubwa hilo. Sasa basi, wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato?